Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya DDAY TV, ni mimi presenter wako Nasra binti Ali na ni mtayarishaji wako wa kipindi kutoka madrasani kinachokuja kila siku ya Jumapili saa 6 kamili hadi saa 6:30 mchana. Na leo tupo Kigogo, mtaa wa Chaote. Lengo kubwa kukufahamisha kama mpenzi mtazamaji wa DDAY TV changamoto na maendeleo za madrasa yetu. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nifuate. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo watoto wazuri? Hamjambo. Haya, kaeni. Shukrani. Kwa majina anaitwa Nasra binti Ali. Mimi leo ni mgeni wenu kutoka DDAY TV na ni mwendeshaji wa kipindi kutoka madrasani. Leo nitakuwepo nanyi mwanzo mpaka mwisho nipate kufahamu kama kweli mnasoma au mnacheza. Sawa watoto wazuri? Ndio. Sasa nataka kujua kama kweli mnasoma. Si mnasoma watoto wazuri? Ndio. Nani atatusomea somo la tauhidi? Mashaallah. Hapo mtoto mzuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
barakatuh. Ahmaduhu ta'ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Naam. Ana tilmidhu fi madrasati da'wati islamiyya.
Ismi, jina langu Abdulaziz Abdurrahman.
Ismi, jina langu Ikram Ali. Tumesimamisha mbele yenu tuwasomeeni Ikhlas. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mwingi wa rehema, Arrahim, mwenye kurehemu. Sema ee Muhammad,
Huwallahu ahad.
Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Allahu samad.
Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Hakuzaa na wala hakuzaa na wala hakuwa yeye Ni kifani cha yeyote.
Ndugu zangu Waislamu, sura hii namtukuza na kumtakasa
Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni wajibu wetu kuisoma na kuizingatia Qur'an. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Tunarudi kwa upande wa watoto wa kike. Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Nani atanitajia Qur'ani ina juzuu ngapi? Mashallah. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Ali.
Qur'ani ina juzuu ngapi?
30.
Amepata amekosa? Amepata. Mashallah. Shukran. Tunarudi kwa upande wa watoto wa kiume. Nani atutajie mitume iko mingapi? Hapo mtoto mzuri. Unaitwa nani mtoto mzuri? Mitume iliyotajwa katika Qur'ani iko mingapi? Amepata amekosa? Amepata. Shukrani. Kama mtoto mzuri. Mtoto mzuri mwingine naye tusomee sira. Hapo mtoto mzuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmaduhu ta'ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ana talib fi madrasa Da'at Islamia. Ismi, jina langu Muhammad Hussein. Nipo hapa mbele yenu naelezeeni ni lipi lengo la kutumwa Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama swali lilivyoulizwa, lengo lake kana kullu nabiyin bu'itha ila qaumihi khassa, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu kuletwa, ilikuwa kila mtume akitumwa kwa watu wake maalum.
Alayhi wasallam.
Wa amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farisalatuhu amun li jamii al-insi wal jinn, yeye alitumwa kwa wanadamu wote na majini wote, yani alitumwa kwa viumbe vyote. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia, sema uambie enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ninyi nyote. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na ushahidi mwingine ni pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Utukufu ni wa yule ambaye ameiteremsha Qur'ani kwa mja wake ili aonye viumbe vyote. Kwa hiyo basi mtume wote hawakutuma ila kwa mataifa yao, lakini mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
yeye alituma kwa wanadamu wote na majini wote ili awaonye na kuwabashiria bashiri njema. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa.
Shukrani mtoto mzuri, tumepata kufaidika ka. Na mpenzi mtazamaji uliyekuwa nami tangu mwanzo, tunaendelea kupata mambo mbalimbali kutoka Madrasat Dawati, na hapa tupo na mwalimu miongoni mwa walimu wa Madrasat Dawati, atatujuza mambo mbalimbali kutoka Madrasat Dawati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa DDAY TV wangependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Ustadh Hassan Ibn Ramadhan Abdallah Ndaro.
Una cheo gani hapa katika Madrasat Dawati?
Mimi ni ustadhi wa madrasa hii Da'watul Islamia.
Madrasat Dawati Islamia ilianzishwa mwaka gani na ilianzishwa na wanafunzi wangapi hadi sasa?
Hii madrasa kwa historia imeanzishwa mwaka 1972, kabla mimi bado sijazaliwa na sijulikani kama nitazaliwa, ndio imeanzishwa hii madrasa, na ilikuwa na wanafunzi wengi tu kwa sababu wana kigogo wengi wamesoma madrasa hii.
Mafanikio yapi uliopata katika Madrasat Dawati?
Mafanikio kwa umri wangu niseme kwamba vijana bado wapo ambao wanasoma na wengine sasa hivi alhamdulillah wameshatoka katika kielimu, lakini kwa upande wa mzee wangu wanafunzi mafanikio yaliyopatikana ni wanafunzi wengi sasa hivi kuwa sehemu mbalimbali, wengine wako katika maredio matangazo ya dini ya Kiislamu, lakini wengine wako nje wanaendeleza huu mustakabali wa dini, wengine wapo hapa Tanzania, wapo wanaendelea katika harakati hizi za dini.
Kila mtu ana ndoto ya kuwa mtu fulani. Wewe safari yako ilikuwaje mpaka ukawa mwalimu wa madrasa?
Mimi sikuwa na mawazo kama nitakuwa mwalimu wa madrasa, kwa sababu nilipotoka kusoma nikafika hapa, mzee akasema, bwana, sasa hivi upo sana umekaa, kwa hiyo itabidi sasa uchukue hii nafasi ukae usomeshe. Umeona? Basi nikakaa nikasomesha na mpaka sasa hivi nipo.
Umesema mzee wako amekuachia hivi na ulikuwa una ndoto ya kuwa mwalimu wa madrasa. Ulikuwa na ndoto gani wewe?
Kila mtu anakuwa na ndoto yake. Mimi ndoto yangu ilikuwa ni masala mengine kabisa. Unaona? Masala mengine kabisa tofauti na mwalimu wa madrasa au imamu. Lakini Allah yeye ndo fahuwa maktubu. Akishakuandikia basi huna budi kufata yale ambayo aliandika Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah ndo alioniandikia mimi kufikia hapa. Lakini ukizungumzia masala ya ndoto zangu mimi, ndoto zilikuwa nyingi sana za ujana. Mambo mengi huwezi ukayamaliza.
Hauoni kama mzee wako amekukwamisha?
Mimi kwa upande wangu mzee wangu hajanikwamisha. Na tena nashukuru sana mzee wangu kwa kunishika mkono, kwa kuniona. Na sio mzee wangu tu, mzee pia naye alishauriwa na wazee wenzake kutokana na jinsi walivyoniona. Kwa hiyo na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo la kheri, nipo katika jambo la kheri, kwa hiyo hajanikwamisha.
Kila jambo alikosi changamoto. Changamoto gani zinazokukumba wewe kama mwalimu wa Madrasatu Dawati?
Changamoto kwa kweli ni nyingi sana sana sana. Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza tunaletewa watoto ambao wazazi wao wenyewe hawafuatilii, alafu wazazi wao hawana ushirikiano. Umeona eh? Katika kumsomesha mtoto pia ukiweka silabasi mtoto hana utulivu. Umeona eh? Kwa hiyo inafika wakati sasa mtoto akija madrasa basi unamsomesha mtoto kwa vile ambavyo ujaji wake anavyokuja. Ukisema uweke silabasi haidumu, haikai vizuri. Umeona eh? Na changamoto kubwa masala ya kututizama walimu, yani sala la kutoa ada imekuwa ni mtihani sana sana sana. Watoto ni wengi tuko nao, wazazi tushakaa nao vikao si mara moja si mara mbili, lakini wazazi wamekuwa ni mtihani katika masala ya kutoa pesa ya ada. Wachache sana katika watoto 100 utakuta wazazi 15 na hao 15 wenyewe hawatoi kwa wakati. Umeona eh? Lakini changamoto nyingine, kwa sababu sisi tunapenda kusomesha, changamoto kubwa ni changamoto ya mahudhurio, na watoto hatukabidhiwi kama wazee wetu walivyokabidhiwa zamani. Leo mtoto anakuja madrasa lakini ujaji wake wa madrasa sio vile unavyomtaka wewe aje. Anakuja anavyotaka yeye na mzazi wake. Ndio changamoto kubwa hiyo.
Jamii ya sasa ina dhana potofu na walimu wa madrasa. Kwako wewe unalizungumziaje?
Hili swala mimi ninalizungumzia kwamba sio walimu wote wa madrasa wenye vitendo vya kuharibu sifa ya madrasa, sio wote, bali ni walimu wachache wenye tamaa na mambo hayo ya kidunia. Kwa sababu ikiwa wewe leo ni mwalimu wa madrasa umekabidhiwa watoto wa watu, basi lazima utajua umuhimu wa kukaa na watoto wa watu kicha Mungu. Kwa hiyo sio walimu wote, lakini pia haya yote yanasababishwa na wazazi wenyewe. Wanakuta hawafuatilii watoto wao madrasa, hawafuatilii wale walimu, umeona? Unakuta wanafika wakati mpaka wao walimu ambao wana tabia zile za si za kicha Mungu wanaharibu zile madrasa, kwa sababu wazazi wenyewe hawafuatilii na wazazi wenyewe hawana ile taaluma ya kujua masala ya kielimu. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo, na ndio maana anatokea mambo kama hayo.
Kama wewe ustazi wa Madrasatu Dawati unawashauri nini wazazi?
Mimi ushauri wangu kwa wazazi, wanatakiwa wazazi wafuatilie watoto wao, umeona, kufika madrasa. Lakini sio hivyo tu, kutoa ushirikiano. Mzazi unapokosa kutoa ushirikiano juu ya mtoto wako kusoma, mtoto yule unafika wakati hata mtoto mwenyewe pia anadharau ile ilmu ya dini. Lakini pia mtoto anatakiwa ajue kwamba nyuma yangu mimi kuna mzazi, na pia atengenezewe mazingira mtoto apende madrasa kama anavyopenda shule. Leo shule utakuta wazazi wanakaa na watoto wao wanaambia maneno mazuri sana kuhusiana na masala ya shule, lakini wazazi hawa hawaambii maneno mazuri watoto wao kuhusiana na masala ya madrasa. Na ndio maana watoto wengi hawadumu madrasa. Mtu akifika darasa la 4 anaacha, mwingine akifika form 1 anaacha, mwingine Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, changamoto kubwa kama hivyo. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa waoneshe ushirikiano uliokuwa mkubwa katika masala kama hayo.
Kwa mpenzi anayekufuatilia kupitia DDAY TV, ungependa kumwambia nini?
Mimi ninachomwambia kwanza tuelewe kwamba Madrasatu Daawatul Islamia kwa wale waliosoma zamani wote, natoa wito wote waelewe Madrasatu Daawatul Islamia kwa shekhe wao Maalim Ramadhani Ndaro bado ipo madrasa. Na hii madrasa kama mnavyojua tokea mwaka 1972 mpaka leo maendeleo hayako vizuri, kwa sababu madrasa iko bado kisehemu ya kichochoro na wanafunzi wako wengi. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu tupate sehemu kubwa kwa ajili ya madrasa, na watoto wako wengi sana. Sasa hivi maendeleo kidogo yamechukua nafasi. Sasa madrasa iko kichochoroni tokea miaka hiyo mpaka leo. Tunaomba na tunatoa wito kwa wote ambao wao walipitia madrasa au wadau katika watu ambao wao wanatoa wanajitolea katika fisabilillah, wao wajitolee tupate eneo kubwa ambalo kwa ajili ya kutengeneza madrasa ya kisasa, walau tupate hata vyumba vitatu vinne. Kwa hili ndio wito wangu mkubwa kwenu nyinyi. Lakini upande mwingine niseme tu changamoto ziko nyingi. Tuna haki au tunaomba kwa wale ambao wana uwezo watu wawatizame walimu wa madrasa, sio upande wangu tu, hata walimu wa madrasa wengine wawatembelee, wawatizame hali zao, kwa sababu madrasa Ndizo zinazotengeneza watoto kupatikana jamii iliyokuwa nzuri. Leo jamii inakosa kupatikana jamii iliyokuwa nzuri kwa sababu ya kukosekana watoto wazuri na kukosekana madrasa. Madrasa zinakufa na madrasa ndizo zinazotengeneza jamii. Kwa hiyo tunaomba tuwape nguvu, tunaomba wafadhili tuwape nguvu walimu wa madrasa. Kwa hiyo ndio ushauri wangu, tuwape nguvu kwa maana ya kuwatizama kihali walimu wa madrasa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, ulikuwa nami presenter wako Nasra binti Ali. Umepata kuyajua mengi kutoka Madrasatu Daawati na umepata kuona changamoto zinazowakumba Madrasatu Daawati kama alivyotuambia mkuu wa Madrasatu Daawati. Kama una chochote unaweza ukachangia kupitia namba zinazopita hapo chini. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.